Ndugu zanguni, Kiduku ni hatari, au Kim Jong Un, lakini wengi tunamfahamu almaarufu kama Kiduku. Huyu ni hatari. Donald Trump ameogopa huu muziki, na ni nyuma tu hapa, sio siku nyingi sana, mnakumbuka ni Trump huyu huyu alisema kuwa tukimalizana na Irani inayofuata ni Korea Kaskazini. Leo Donald Trump amebadilisha kauli na ameposti kwenye ukurasa wake wa Truth Social. Hii ni siku moja kabla ya mazoezi ya pamoja inajulikana kama Joint Military Exercise kati ya Marekani na Korea Kusini, ambayo mazoezi haya wanayafanya ya pamoja, lengo kubwa likiwa ni kuitishia Korea Kaskazini. Na siku moja tu kabla ya haya mazoezi, Donald Trump anaposti kwenye ukurasa wake wa Truth Social na kusema kuwa nimemwagiza waziri wa vita Peter Hegseth kuwa wapunguze mazoezi hayo ambayo yanataka kufanyika kati ya Marekani na Korea Kusini. Na haya mazoezi yalikuwa yanategemewa kuwa na wanajeshi wa Korea Kusini kama 18,000. Maana haya ni mazoezi waga wanafanya kwa pamoja, na haya mazoezi kufanya kwa pamoja ni hiyo tu kuwa wamtishie tishie nani huyu Korea Kaskazini, ili ajue aelewe nguvu ya Marekani namna ilivyo. Kwa ndo maana wanakutana sasa hapa wafanye mazoezi ya pamoja, na hivyo kunakuwa na mazoezi ya ardhini, mazoezi ya angani, kunakuwa na mazoezi ya majini. Umeona, watapeleka huko ma aircraft carrier haya, watapeleka manyambizi. Yani hiyo yote ni mikwara ili Kim Jong Un aogope. Lakini mwisho wa siku rais wa Marekani Donald Trump anaposti kwenye ukurasa wake wa Truth Social kuwa punguzeni hayo mazoezi. Kitu alichokidai kwanza, amesema ni yatachukua tu hela nyingi, bajeti kubwa na ambayo haina maana. Alafu kitu kingine ni mazoezi ambayo yatapeleka signal mbaya kwa Korea Kaskazini kule kwa Kim Jong Un. Alafu Kim Jong Un akajua sisi tunafanya mazoezi ili tujiandae kupigana na yeye, wakati mimi na Kim Jong Un tuna ushirika mzuri sana. Ndio maana nikakwambia huyu Kim Jong Un ni kiboko. Watu wengi waga tukiongea hapa wanatupinga, na hatuwalaumu wao, ni kwa sababu ya mifumo iliyowalea hawa watu, sio kuwalaumu wao. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wameaminishwa tangu wakiwa wadogo kuwa Marekani ni super power na hakuna mtu yeyote wa kuweza kushindana na Marekani. Kwa ndio maana mtu mwingine, mnakumbuka ndugu zangu, tukiongea sana hapa kuwa Marekani hathubutu kufanya chochote kwa Kiduku. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Kiduku ana midude pale, na ukiwa na midude wewe, Marekani atakuangalia kwa mbalimbali tu, anakuona tu kwa mbalimbali. Sasa leo Donald Trump ambaye miezi kadhaa nyuma alisema wakimalizana na Iran wanaingia Korea Kaskazini, kwa sababu kuna mpango pia wa kuingia Cuba pia, nafikiri mnakumbuka walisema pia Cuba tutaenda. Hii yote ni kwa sababu Marekani walifanya kile kioperation kilichokuwa cha mchongo mchongo pale Venezuela cha kumkamata Nicolas Maduro, na watu wengi wakasema, oh, sasa mbona Maduro amekamatwa kirahisi? Tukawaambia hapa, tukasema ni kwa sababu Maduro amesalitiwa na jeshi lake, makamanda wake wamemsaliti, ndio maana Maduro akakamatwa kiurahisi. Marekani baada ya pale, mnakumbuka, akasema kuwa ataenda Cuba na kwenyewe tutadili nako. Haya, akatangaza Greenland kuwa ataichukua Greenland. Wakati huo huo sasa, wakati vita vimeanza kati yake na Irani, wanaendelea kupigana vita kati ya Marekani na Irani. Mnakumbuka Marekani akasema tukimalizana na Irani tunaenda Korea Kaskazini, inayofuata ni Korea Kaskazini, na niliongea hapa hapa. Leo hii Donald Trump amebadilisha toni, anasema kuwa Kim Jong Un ni rafiki yake na wana ushirika mzuri sana. Kwa hiyo amemwagiza waziri wa vita Peter Hegseth apunguze mazoezi hayo anayotaka kuyafanya sijui ya kati ya Marekani na Korea Kusini apunguze. Akasema na nitamwambia pia rais wa Korea Kusini kuwa hii bwana, mazoezi haya msiyafanye kwa sababu yatatuma signal mbaya kwa Kim Jong Un, ajue tunamfanyia yeye mazoezi. Kwani siku zote wamekuwa wakimfanyia nani mazoezi? Na mmekuwa mkiona wakati ambapo Korea Kaskazini wakifanya majaribio ya makombora haya ya nyuklia, wakifanya majaribio mara nyingi sana Marekani ndio amekuwa naye akijidai kwenda kufanya mazoezi ya pamoja, joint military exercise kati ya Marekani na Korea Kusini, wanafanya mazoezi ya pamoja. Hiyo yote na Japan ikiwemo pia. Hiyo yote ni kumuonyesha Korea Kaskazini kuwa wewe ukiamua kufanya ya kufanya, ujue tuna jeshi kubwa hapa ambalo tunaweza wewe tukakudhibiti. Na juzi hapa mnakumbuka nimewapa taarifa kuhusiana na Korea Kaskazini hii ambapo Kim Jong Un wakasema anatuma askari 50,000 pale Ukraine kwenda kupambana na wahuni pale Ukraine. Na Zelensky akasema, maana hii taarifa aliitoa Zelensky, akasema tumehakikisha kabisa, kwa sababu mwanzo ilikuwa askari watumwe 30,000, lakini kwa sasa idadi imeongezeka, ni kama Kim Jong Un anatuma askari 50,000 kumsaidia Vladimir Putin kupambana na wahuni pale Ukraine. Na wakati huo huo Volodymyr Zelensky akatoa wito kwa rais wa Korea Kusini, huyo anajulikana kama Lee Jae-myung, akatoa wito kuwa tunaomba na wewe utusaidie askari, kwa sababu sasa kama askari wanatoka Korea Kaskazini, na wewe toa askari wako kutokea Korea Kusini waje huku. By the way, na kwa taarifa nyingine ni kuwa Volodymyr Zelensky anatumia askari kutokea Afrika. Hii tutakuja kuielezea baadaye. Anatumia askari kutokea Afrika kupambana na Urusi. Mambo yako namna hiyo, lakini kwa sasa sielezei. Kwa sasa niko na Kim Jong Un. Donald Trump leo hii anakiri na ameshare picha ambayo picha hiyo walipiga, unakumbuka wakati wa utawala wa kwanza wa Donald Trump akiwa madarakani, kabla hajaingia hii awamu nyingine, yeye alitaka sana. Unajua sasa ndio hiki tunachoshangaa, kwa sababu Trump wa miaka ile sio Trump huyu wa sasa. Trump wa miaka ile kidogo, hata kama ndio alikuwa na mambo mengi ajabu ajabu, lakini alikuwa anaamini zaidi kwenye diplomasia, kuongea zaidi. Na ndio maana unaona watu tukaamini kuwa Trump akiingia Marekani, na kama jinsi alivyokuwa anatudanganya kuwa mimi nikiingia masaa 24 dunia yote itakuwa imetulia, kuna amani, kwa sababu wakati wa utawala wake wa kwanza wamekutana mara tatu na Kim Jong Un. Umeona, wamekutana mara tatu wakijadili masuala haya ya kidiplomasia. Hii tukaitafsiri kuwa no, ameogopa kwa sababu kwa mtu ambaye ni dhaifu, Marekani waga haifanyi negotiation na wewe. Watakachokifanya wataanzisha operesheni za kijeshi. Ni kama Irani. Irani waliiona ni dhaifu kwa sababu Irani haina midude, haina nyuklia. Kwa wakaona si tutaenda tu pale tutapiga, na baada ya kupiga basi tutaondoka. Lakini wakasahau Irani ni nungunungu na miiba. Hayo makombora hayo. Makombora ambayo sasa ndio nakuambia, unakuta wanatuma kombora moja ili ni kama bwana harusi huyu anaenda kwenda kuoa kwenye kambi za Marekani huko, alafu anawashenga huku pembeni ya hizi drones hizi zinamsindikiza zikienda zikienda zikienda, na hatimaye wanaingia kuoa mifumo ya ulinzi ya Patriot pamoja na ndege za kivita za Marekani, kuoa pamoja na askari wa Kimarekani pale. Basi kwa namna hiyo umeona. Okay, nitumie makala hii pia. Kuna watu walikuwa wanauliza kuwa kuna umbali kiasi gani kutoka, kuna umbali gani kutokea Irani mpaka Uganda. Ni kwa sababu ya ile taarifa niliyoitoa kuhusiana na Uganda. Serikali ya Uganda imeidhinisha jeshi la Uganda, bunge la Uganda limeidhinisha jeshi la Uganda kwenda Gaza pale. Wamesema wanaenda kwenye misheni za kulinda amani. Sawa, lakini wanalinda amani kupitia nani? Kwa sababu ingetakiwa wawe chini ya Umoja wa Mataifa. Lakini hii ni Trump ameongea moja kwa moja na Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Alafu hapa bunge likakubali kuwa sawa, tutachukua raia au askari tuwapeleke waende wakalinde amani huko Gaza. Lakini wanalinda kwa upande wa nani? Lazima ni upande wa Israeli. Ndio maana unaona hata General Muhoozi Kainerugaba amejenga sanamu la Jonathan Netanyahu ambaye nilikuambia hapa kuwa huyu alikuwa ni komando aliyeongoza kikosi cha kwenda kukomboa raia waliokuwa wametekwa na ndege ambayo ilikuwa inaenda Paris, Ufaransa, lakini watekaji wakaibadilishia mwelekeo ikaenda kutua Entebbe, Uganda, pale uwanja wa ndege wakati wa Idi Amin kipindi kile cha mwaka 1979. Kwa hiyo huyu aliuawa, komando pekee aliyeuawa ambaye ndio kaka yake na waziri mkuu wa sasa wa Israeli Benjamin Netanyahu. Alikuwa anajulikana kama Jonathan Netanyahu au Yonathan Netanyahu. Kwa hiyo obviously jeshi la Uganda litapigana upande wa nini? Wa Israeli. Sasa kutoka kule mpaka Uganda ni kilomita 6,000 na karibia 7,000 na makombora wanayo. Sasa nikaona comment moja Waganda wakasema, Waganda tuko hapa tunatamani sana Irani apige White House, apige ikulu ya Uganda pale. Sasa okay, tuachane na hayo, nataka tu kujibu hilo ili iwe kwa namna hiyo. Kwa ndugu zanguni, mnakumbuka Kim Jong Un pale ana nyuklia na ndio maana Marekani hachezi naye. Na mnakumbuka kipindi ambacho Donald Trump alikuwa anaongea sana kuhusiana na Venezuela, akimtaja sana Nicolas Maduro ni mbaya yule, ni jambazi yule, ni muuza madawa ya kulevya yule, ni hivi na hivi na hivi. Mnakumbuka kuna kauli aliitoa Kim Jong Un akasema, mimi natamani mtu anitaje tu hata kwenye hotuba zake, alafu nimtumie madude yamfuate huko. Kwa sio kwamba Marekani hawana akili, wana akili na wanaelewa na wanajua. Na juzi hapa Korea Kaskazini imepitishwa sheria ambayo imesainiwa kabisa na bunge. Kim Jong Un akasema kuwa in case akiuawa, ilo taifa litakalokuwa limehusika midude iwafuate huko huko. Na hiyo ni nuclear, ukumbuke, sio makombora ya kawaida, ni nuclear naongelea. Kwa hiyo wanaelewa, wanajua vizuri sana kuhusiana na hiyo. Kwa ndio maana sasa unaona Donald Trump hapa anaongea anasema kuwa nyinyi punguzeni mazoezi kwa sababu mimi nina ushirika mzuri sana na Kim Jong Un, ni rafiki yangu. Sasa isije ikatuma signal mbaya kule akaona kama mazoezi haya tunafanya kwa ajili yake. Kwani mnafanyaga kwa ajili ya nani hayo mazoezi? Kuna kuaga wakati mwingine mazoezi haya yanashirikisha Japan, Korea Kusini na Marekani. Na haya yalikuwa yafanyika kati ya Marekani na Korea Kusini. Siku moja ndio Donald Trump anatoa hiyo amri akimuagiza waziri wa vita wa Marekani Peter Hegseth. Niliwaambia juzi hapa kuwa Irani wameiga huo mfumo na Irani wameiga huo mtindo, kwa maana kuwa unaona Korea Kaskazini ni ndogo kijiografia, sio kama Iran. Population ya Korea Kaskazini ni ndogo kulinganisha na Iran. Uchumi wa Korea Kaskazini ni mdogo kulinganisha na uchumi wa Irani. Lakini kwa nini bado Korea Kaskazini haiguswi? Ni kwa sababu ya nyuklia walionayo pale. Kwa ndio maana unaona hata hii kauli ya Donald Trump inakuja ni kwa sababu ya nyuklia ambayo Kim Jong Un anayo. Leo hii Donald Trump eti anasema Korea Kaskazini, Kim Jong Un ni rafiki yangu. Sio juzi tu hapa alisema tukimalizana na Irani, anayefuata sasa hivi atakuwa ni Korea Kaskazini. Leo imebadilikaje tena, amekuwaje rafiki? Ni kwa sababu ya midude. Ndio maana Irani naye anadili sana na uranium, urutubishaji wa uranium ili atengeneze haya madude. Asanteni sana wana IBM Channel na washukuru.